Na mtazamaji, kwa miaka 38 eneo bunge la Othaya halikushuhudia kampeini zozote, kwani Rais Mwai Kibaki alikuwa ndiye chaguo lao, lakini kwa kuwa anaondoka, basi harakati za kumtafuta mrithi wake zimechacha. Leo mwana wa Rais Kibaki, Jimmy, alikuwa Othaya akiwa amebeba ujumbe mahsusi. Gichuki Mugambi anayewania kiti hicho amepata baraka kutoka Ikulu. Gichuki lakini atakuwa na kibarua kigumu, kwani tayari mwanaharakati Mary Wambui ameshatangaza azma yake ya kumrithi Kibaki. Je, wakazi wa Othaya wataitikia mwito wa Kibaki na kumchagua Mugambi au wataamua Wambui tosha? Carol Nderi na taarifa hiyo.
Siku nne baada ya Rais Mwai Kibaki kutoa shukrani zake kwa wakazi wa eneo bunge lake la Othaya kwa kumuunga mkono tangu mwaka wa 1974, siasa katika eneo hilo zimechukua mkondo mpya na kuonekana kufikia kilele pale mwanawe Rais Kibaki, Jimmy Kibaki, leo hii ametangaza kuwa babake anamtaka mgombeaji Gichuki Mugambi kuendeleza uongozi wa Othaya. Jimmy Kibaki aliandamana na Gichuki Mugambi leo hii kuwarai wapiga kura wa Othaya kumuunga Mugambi mkono. Mugambi amehudumu kwa miaka mingi kama mwenyekiti wa kamati ya ustawi wa Othaya baada ya kuteuliwa na Rais Kibaki katika nafasi hiyo.
Aliniambia, "Jimmy, leo utaenda kanisa, utoke nyumbani uende straight direct Othaya kusaidia Bwana Mugambi kufanya kampeni." Na mimi ndio
Mimi sio mtu wa kuanza kazi. Mimi nimekuwa nikiendesha gari, na kile mimi namuuliza sasa nimunipe ile leseni, nimunipe ile leseni niendeshe hii gari ya Othaya. Mtanipatia leseni? Mtanipatia leseni?
Lakini katika hafla nyingine mita chache kutoka pale Jimmy na Mugambi walipokuwa, mwanaharakati Mary Wambui alionekana kukerwa na matamshi ya Jimmy na Mugambi akisema kuwa wanawahadaa wana Othaya,
Hakuna hata siku moja mzee Mwai Kibaki alisema uchague huyu.
na pande zote mbili zikirushiana cheche za maneno.
Mzee alisema mimi niko na bwana na mtu mmoja tu na jina lake ni Gichuki Mugambi.
Hawa wanakuja wanasema wametumwa, sijui wametumwa na nani.
Gichuki Mugambi na Mary Wambui wananuia kugombea ubunge wa Othaya kwa tikiti ya TNA, na sasa ni kinyang'anyiro kikali baina yao, yani nani atakayechujwa au kukubaliwa kuwania na TNA.
Mimi nitaendelea kusimama Othaya, watu wa Othaya wako na kura, ndio wanapigia Mary Wambui. Hata mkiangalia hapo.
Tuseme mama, vijana wako wameshida kazi, vijana wako wameshida kazi huko, wameshida vita, mama tupatie kinywaji. Hiyo ndiyo kazi ya mama.
Wenye kunena sasa itakuwa ni wapiga kura wa Othaya. Siku chache baada ya Rais Mwai Kibaki kuaga kwa heri wakazi wa Othaya baada ya kuhudumia kwa miaka 38, mwanawe Jimmy Kibaki leo amesema kuwa Rais Kibaki anamuunga mkono mgombeaji Gichuki Mugambi, wakati huu ambapo siasa za Othaya zinaonekana kuchacha. Kufikia sasa ni watu 7 ambao wamejitokeza na azma ya kuwania kiti hicho cha ubunge cha Othaya. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri.